Mpaka kiongozi alipotoka ndio naona wanakimbia huku ndani, nikapata hapa mbele niwaone ni nani huyo. Maana nilikuwa nawaona kwa mbali, sikuwashika sura. Waliokuwa wanaingia nikawamaki na nitawaona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wa familia wao hawawezi kukaa nje wakati ibada inaendelea, maana lazima aeleze. Na si kukaa nje tu, hata kanisani tunawaambia unakaa wapi, mahali ambapo nikirusha jicho namuona na anafanya nini. Kwa hawakaagi tu kila mahali. Hebu sema hawakaagi kila mahali. Yaani kama hapo nikikaa kumrushia jicho namuona ta, alafu nini kinachoendelea? Maana kuna mwingine anaweza akawepo kanisani lakini hasikilizi. Kwa hiyo nataka nione anapokuwa kanisani amekaaje. Halo. Jamani, kulea ni kazi. Bwana Yesu atusaidie. Usiwaachie tu, hawatakuwa kwa kuachiwa tu. Wawekee utaratibu na mwisho utapata matunda. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho utafurahia kwenye maisha yako. Kwa leo ni siku ya maelezo. Na hili somo lote, yani hili lote lilo hakuna kuelezea lote. Si nimezungumza karibu ni saa moja. Wataenda kueleza lote. Hawezi kueleza, tunaulizana, ulikuwa wapi? Tatizo liko wapi? Na saa hiyo sio kusoma daftari, wananibariki sana. Maana wakati sio kusoma daftari, inabidi aelezee. Sasa kama ameweza kuelezea nyumbani, si kila mahali ataelezea. Utang'oa hicho kitu ambacho kimepandwa. Maana hawaji na daftari tulisome, ataanza tu kuelezea kwenye Sunday school, mwalimu alitufundisha moja mbili, nimepanda, imeshuka. Kwenye hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo somo ataenda kukutana nalo nyumbani. Kwa wakati mwingine weka msingi ambao utasaidia. Jamani, Bwana asifiwe. Tukiwaachia hivi hivi hawatafanikiwa. Mzazi, hakikisha unafanya jitihada. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati anasema wafundishe kwa bidii, sio kwa ulegevu. Anasema kwa bidii, inahitaji jitihada, inahitaji bidii, inahitaji kuingiza kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazazi tunalo jukumu, na si wazazi tu, hata wale ambao hawajaoa na kuolewa, mahali ulipo na kama mko kikundi, hakikisheni ibada inafanya nini? Inafanyika. Huna watu, basi endelea na ile ya kwako ya binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumwabudu Bwana, kumtukuza Bwana na mambo yataenda. Alafu mwisho utajikuta kila kona kuna kilio cha ibada. Kila eneo Mungu anainuliwa. Kila familia Mungu anatukuzwa. Kwenye nyumba hii kuna kelele, ile kuna kelele, ile kuna kelele. Nataka nikwambie, utasababisha moto wa Mungu kushuka katikati yetu, uweza wake kushuka katikati yetu. Hakikisha kila mahali kuna ibada. Naweka ratiba, mtoto anatakiwa kuwa kwenye ibada. Kila familia anatakiwa kuwa kwenye nini? Kwenye ibada. Kama mtoto hajaokoka huwezi kumwekea sheria, lakini watoto unaweza kuwaambia wanapaswa kuwepo wapi? Kwenye ibada. Amani, Bwana asifiwe sana. Na mwisho tutamwona Mungu akileta mabadiliko na uzima katika. Wakiendelea kufurahia ibada za nyumbani, ni rahisi kuja za kanisani. Wakiendelea kuwa na nidhamu kwa habari ya mambo ya kimungu, hata kanisani watakuwa na nini? Nani? Unajua kuna watoto ambao hawakatazwi chochote. Mpaka hata ukiwakataza wanakushangaa, huyu naye ni wa wapi? Maana nyumbani kwenu sizuiliwani, yani ni mafuriko. Kwa hiyo hapa hapana, hapa kuna mpaka, wanashangaa huyu naye ni vipi huyu? Lakini tengeneza mazingira ambayo itamtukuza Mungu. Jamani, haleluya. Na wajue kwamba mipaka yao ni hapa na hapa, hata kanisani wajue hivyo. Jamani, Bwana asifiwe. Na utashangaa tunatengeneza kizazi chenye nidhamu kwenye kumwabudu Bwana, kizazi kinachotambua ibada ni jambo la kimungu, ni jambo linalozingatiwa, ni jambo linalo, ngoja niwaambie, chochote utakachokiwekea umuhimu ndicho familia pia itakizingatia na watakijali hicho, kwamba kwa kweli nyumbani hii ni cha muhimu. Lakini kama sio cha muhimu, usifikiri watafanya popote pale haitakuwa cha muhimu kwao.
Mungu atusaidie na Mungu atupe neema. Ibada za kifamilia ni za muhimu, na kuna watu walipata hasara nyingi kwa sababu ya kutokujali masuala ya ibada za kifamilia. Tukipata muda tunaweza tukawaona pia, lakini hebu kwa kupitia somo hili hakikisha nyumbani kuna ibada. Naomba tusimame.